Narudia, huu ni utafiti, na mimi baada ya kukabidhiwa ripoti ya utafiti huu uliofanywa kwa miezi 8, mimi kazi yangu leo ni kuwasilisha tu. Utafiti huu ulilenga zaidi kujua sifa za wasichana wenye mwonekano tofauti tofauti kama vile warefu, wafupi, weupe, weusi, wenye dimples, wenye vipara na kadhalika. Haya, bila shaka mmekaa sawa, japo najua kuna ambao walikuwa wamekaa lakini sasa tayari wamekushasimama tena, mapigo ya moyo yameanza kwenda kasi kutaka kujua yeye sifa yake ni nini. Kama unaendesha bora upaki tu pembeni, tukasikia umegonga kisa ripoti iliyowasilishwa kwenye nyepesi nyepesi. Utafiti huu umegundua kuwa wasichana wafupi wanaongoza kwa kuwa na wivu uliopitiliza na huwajali sana wapenzi wao kwa kuwapigia simu au kuwatumia ujumbe mfupi kila mara, japo ni wagumu sana tena sana kutumia hela zao kuwanunulia wapenzi wao zawadi hata kama ni siku yake ya kuzaliwa. Wasichana warefu hawawajali kabisa wapenzi wao. Wasichana warefu hawawajali kabisa hata kidogo wapenzi wao, hawajui kubembeleza, yeye awepo au asiwepo kwenye mahusiano kwake poa tu. Na hawa kwa kuchagua simu za mkononi hawajambo. Kwenye pochi yake utakuta ana nauli tu, lakini simu aliyokamata mkononi ina bei ya matairi 4 mapya ya Harrier. Wasichana wenye dimples, utafiti unaonyesha kuwa hawa kwa kiasi fulani sio wa kweli sana kwenye mahusiano, na simu zao za mkononi mara nyingi wameziweka password ili iwe vigumu mpenzi wake kuperuzi namba au ujumbe mfupi katika simu yake. Wasichana wenye matege hawa wanapenda sana kupika na hupendelea sana kupika viazi mbatata kwa nyama za kusaga. Pia wanazidisha sana chumvi kwenye vyakula. Wasichana wanene wanaongoza kwa kujua kupenda, yaani akikupenda ni kama ruba, habanduki pembeni yako muda wote. Wasichana wembamba hawa ni wabishi, mfano wake hakuna. Akikasirika alafu akianza kuongea, basi la abiria litatoka Ubungo kwenda Mwanza litafika, yeye bado anaongea. Msichana mweusi akipata mchumba, mbio mbio kumtambulisha kwanza kwa mjomba wake kabla kwenda kwa wazazi. Msichana mweupe hawa wana maringo ya kujificha, hata kukusalimia kwa kukupa mkono wake anajishauri sana, kwani anaona kama vile utamwambukiza weusi. Msichana mwenye kidoti akikutamkia kakupenda, basi anamaanisha kutoka moyoni mwake, na mara nyingi huumia sana ikipita nusu saa hamjawasiliana. Msichana mwenye kipara huyu ni funga kazi, huyu akihisi tu, hata kama hajathibitisha anachokiwaza yeye, akihisi tu unatoka na mtu mwingine, hilo varangati lake lazima mmoja wenu auguze majeraha. Wewe upo kundi gani?
Tanzania's.